Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tuko na Stani Bakora kwenye msiba wa mke wa msanii ama ndugu yetu wa karibu kabisa Mjomba. Tuko naye hapa, tuko na Stani Bakora na tutazungumza naye taarifa ya msiba alipata akiwa wapi, lakini pia pengine ana historia, anamfahamu mke wa mjomba ambaye anaitwa Mariam Ali. Allahumma fillaha wa rahmaha askunaha fi janna. Niko na ndugu yangu hapa Stani Bakora, habari yako?
Bwana salama kabisa.
Pole na msiba.
Asante, Mungu anasaidia.
Labda tupate kufahamu ukaribu wako na mjomba, tujue ukoje labda.
Mi ni mjomba kwangu ni kama baba, lakini pia kama kaka, lakini ametengeneza mazingira ya kuwa pia kama rafiki yangu. In short ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo ndo maana hata imekuwa rahisi mimi kufika kwenye huu msiba, kwa sababu ni mtu ambaye najifunza vitu vingi kupitia yeye.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Tofauti na kufanya kazi ama kukutana sana kwenye kazi, kwenye masuala ya matamasha ya CCM, kwenye kazi za nchi, naweza nikasema kwa ujumla ndipo ambapo tunakutana sana na mjomba. Ni sehemu gani nyingine ambayo huwa mnakutana na mjomba? Ulishawahi kuja nyumbani kwake labda na ukapata nafasi ya kukutana na Bi Mariam ambaye alikuwa ni mkewe?
Mjomba mimi sikuwahi kukutana na Bi Mariam, kwa huko nilikutana naye mara moja nadhani Kinondoni muda mrefu sana. Lakini mjomba mimi ni mtu ambaye hata akiwa ananiambia uko sehemu gani, niko sehemu fulani. Labda niko ofisini kwangu, anaweza muda mwingine akaja ofisini tukakaa tukapiga story. Kuna wakati anaweza hata akanipigia usiku, uko wapi bwana, njoo sehemu fulani, tukakutana ofisini kwake. Kwa hiyo ni mtu mzuri sana kwangu, ni watu pia ambao tunakutana tuna share pia story hivi.
Okay. Taarifa ya msiba ulipata ukiwa wapi?
Taarifa ya msiba nilipata nikiwa nyumbani.
Okay.
Niliona mtandaoni.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kitu cha kwanza ambacho ulikifanya baada ya kupokea taarifa ya msiba?
Kitu cha kwanza nadhani nilimtumia message ya kumpa pole, japo kwenye nyakati hizo watu zinakuwaga nyakati ngumu sana. Kwa hiyo kuna wakati huenda mtu akashindwa kujibu message, akashindwa kupokea simu, lakini nadhani kwangu zuri zaidi lilikuwa ni mimi kushiriki kwenye msiba.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Pengine labda tunaona mjomba amefiwa, lakini uitikio wa wale wafanyakazi wenzie ama wasanii wenzie umekuwa mchache sana, tofauti na misiba mingine. Mjomba ni mtu ambaye anajitoa sana kwenye nafasi nyingi sana. Hii unahisi ni kutokana na nini hasa?
Sasa hiyo ni ngumu mimi kuielezea sana kwa sababu siwezi kujua nani watu wao mtu ametingwa na nini, kumzungumzia mtu ambaye hujui ana changamoto gani. Kuna mwingine inawezekana hana nauli, si umeelewa eh? Kuna mwingine inawezekana yuko Dar es Salaam. Pia kuna mwingine inawezekana msiba hujamgusa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Na inawezekana ikawa msiba hujagusa, ndio maana hatujapata nafasi ya kuwaona.
Inawezekana wapo ambao pengine msiba hujawagusa ndio maana hujapata nafasi ya kuwaona. Lakini inawezekana kuna mwingine yupo ila hana nauli.
Sawa sawa.
Inawezekana kuna mwingine yupo ila majukumu yamembana. Inawezekana pia kuna mwingine hayuko kabisa Dar es Salaam. Kwa hiyo ziko changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili watu ambao pengine wameshindwa kufika.
Katika kipindi hiki kigumu, nini hasa unaweza ukamwambia mjomba kipindi hichi anachokipitia sasa hivi?
Mimi nadhani kikubwa mimi ni kwanza nampa pole sana kwa sababu kuondokewa na mke ambaye kwake alikuwa kama kiongozi ni jambo gumu sana, lakini kubwa ambalo tumebaki nalo sasa hivi nadhani ni kumuombea. Kumuombea ili Mwenyezi Mungu ampokee, basi apunguziwe adhabu ya kaburi.
Sawa sawa.
Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao mpo karibu kabisa na mjomba, lakini kuna watu wamezungumza maneno mengi sana ambayo yanaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Pengine labda nini hasa unaweza ukasema? Tumeona watu wanamsema mjomba, oh, msiba wenu ni wa kwenu tu, lakini sio msichanganye na misiba yenu na nini.
Naam.
Pengine nini hasa unaweza ukasema kutokana na hiki ambacho watu wanakifanya kwenye msiba wao?
Mimi nadhani linapotokea swala la msiba, msiba ni jambo la kila mtu.
Naam.
Kwa hiyo sidhani kama ni njema sana mtu kubeza au kuongelea chochote. Ni jambo la kila mtu. Kwa hao ambao wameongea hivyo, maanake tunasema wana roho ngumu.
Kwa maana yani hawajali hisia za
Yani wana roho ngumu. Mtu akishakufa tena hata awe amekosea amefanya nini, tunatakiwa tumuombee, tumstiri, maanake hao wana roho ngumu tena.
sawa sawa. Sawa sawa.
Roho ngumu, roho mbaya.
Unakuja kuingiza kwenye masuala ya siasa.
Sasa hiyo wala hata haiendani. Yaani ndo tunasema ni roho mbaya.
Okay.
Mtu anapokufa tunatakiwa tumsamehe, tumuombee. Sio kuanza kubeza, kuongea hivi na hivi.
Okay.
Sawa. Neno moja kwa mjomba katika hichi kipindi kigumu ambacho anakipitia sasa hivi.
Mimi nampa pole sana, akomae, kipindi ni kigumu lakini akomae, watoto, familia inamtizama, akomae na pia asiache kumuombea mkewe.
Niseme asante sana.
Asante sana.
Ni jambo la kusikitisha, jambo la kusikitisha sababu nimeanza kuona kwenye mtandao na in fact alinipa majonzi makubwa sana. Unajua kufiwa na mkeo sio jambo dogo. Mtu ambaye uko naye wakati wote na ndiye anayekujua ndio anakutayarishia kila kitu, aondoke ni mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa. Nilikuwa hapa jana usiku nikizungumza naye, ni jambo la kusikitisha sana sana. Ambaye muombee dua na asisahau kwamba Mwenyezi Mungu ametuleta duniani, tukizaliwa tu ujue utakufa.
Na jana nilikuona umekaa kwa muda mrefu sana mpaka majira ya saa 6 za usiku, na mlizungumza sana na mjomba Mrisho ukiendelea kumfariji.
Yes. Ndio. Ndio. Sana.
Labda kama mlipata nafasi ya kuzungumza, nini ambacho alikuwa anasema mjomba, kwa sababu ndo jana ndo taarifa yenyewe ya msiba imetokea, na wewe ni mzee ambaye una hekima, unaweza ukamwambia mjomba, tulia, haya yanapita.
Ndio.
Kile ulichozungumza na mjomba tunatamani kukisikia.
Nilichozungumza na mjomba ni kwamba nilimkumbusha kwamba hichi kifo ni cha kila mtu, asione kwamba ameonewa. Ukizaliwa ujue utakufa. Kwa hiyo nijaribu kumliwaza na pia kumsikia yale machungu yake kwanza. Nikagundua kwamba ni machungu ambayo ni makali sana, na akawa anaeleza zile siku za mwisho, niogeshe, nikumbatie, niwe na mimi karibu na nini na nini na nini. Wakaenda hospitali, akasubiri, kumbe mwenzake anaondoka. Mtihani, mtihani. Kwanza ni asante sana, nashukuru
Pole sana. Kitu ambacho kimenifurahisha, mkoa wa Dar es Salaam uko tulivu, lakini ya kamanda yuko hapa kuonyesha jinsi gani anagusa jamii kwa namna moja au nyingine.
kabisa,
Panapotokea matatizo pia anakimbia kwa ajili ya kwenda kuwafariji wanaokuwa na shida.
na tunamshukuru sana.
Neno lako ni lipi kwa Kamanda Muliro, kamanda wa mfano kwenye mkoa wa Dar es Salaam?
Mimi namwombea dua kwamba Mungu afungue kile kilichokuwa kimefungika na aendelee kwa amani, na hata kamaliza kazi amalize kwa amani, na Mungu amjalie mambo mema hapa duniani na kesho akhera. Namwombea hivyo. Asante sana.
Kila Mtanzania anasema maua ya mtu mpe wakati yuko hai.
Ndio.
Kamanda anafanya kazi nzuri. Mimi naitwa Gabi Mtanzania wa Global TV.
Huu umehudhuriwa na watu wengi
Asante, pole kwa sote.
Kazi ya Mungu, yes.
mbalimbali, mashuhuri na wasiokuwa mashuhuri pia.
Pengine labda tupate kumfahamu, unamfahamu vipi marehemu, mmemjuaje labda?
Niendelee kutambua uwepo wa wasanii mbalimbali wa tasnia ya filamu nchini Tanzania,
Namfahamu, nilikuwa namfahamu kama shemeji yangu, na kwa sababu na Mrisho pia tumekuwa kama ndugu, tumefanya kazi pamoja miaka mingi sana, so yeah, nafahamu kama shemeji yangu, na hapa ni nyumbani, mara kadha tushajumuika hapa pamoja.
ambao kama tunavyofahamu kwamba mjomba Mrisho Mpoto wengi tumemfahamu kupitia tasnia hii,
Kwa kweli tumeshtushwa na taarifa yote.
Okay.
na kama kuna taasisi yoyote ni mwakilishi wa makampuni, basi hakikisha unaniomba mimi
Kipindi cha uhai wake, alikuwa ni mtu wa aina gani? Kipindi ambacho mnakuja hapa, nini hasa ulikuwa unajivunia kila unapokuja nyumbani kwake?
Alikuwa ni mama bora, mke mwema na shemeji
takuelekeza nani wa kwenda kuonana naye ili kuweza kupata jina la taasisi yako, kuweza kutambua uwepo lakini namna gani ambavyo mmeguswa kwa
mwenye mapokezi mazuri ukija kuwatembelea nyumbani. Alikuwa mtu mwema. Yeah.
Okay.
ndugu yenu Mrisho
Yes.
Sawa sawa.
Mpoto.
Taarifa za msiba ulizipokea ukiwa wapi?
Mpoto amekuwa ni msanii ambaye anafanya kazi na wasanii wengi, anafanya kazi na watu wengi, lakini pia anafanya kazi na serikali inayoongozwa na Amiri Jeshi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya
Nilikuwa niko Bagamoyo, tulikuwa katika kazi za kushoot huko Huba, mambo ya Huba ya. Kwa hiyo nikapata hizo taarifa, ndio maana tumejitahidi kadri tulivyoweza na timu yetu ya Huba pia na B-Band, wote tupo hapa. Yes.
Okay, sawa sawa.
Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Pengine kwa ndugu yako Mrisho, unahisi kwenye kipindi hiki kigumu nini hasa anakitamani kwa wakati huu?
Na bahati nzuri katika marafiki wa karibu tunaye mzee wetu hapa Shaban Kisu ambaye pia ni mzee wetu, anafanya kazi kwa karibu sana pia na Mrisho Mpoto, kuanzia kazi za serikali pamoja na kazi mbalimbali za kitaasisi.
Nafikiri natamani mke wake angekuwepo hapa pembeni amekaa naye, tunaamini kwa sababu hili jambo ni halizoeleki. Unajua mambo ya misiba hayazoeleki. Kila siku tunapokea taarifa za misiba mingine na kila msiba ya it's different. Kwa hiyo tunamwombea Mungu yeye na familia, watoto na ndugu wote.
Tambua uwepo ndugu yangu Mwijaku ambaye naye amewasili
Yes.
Okay, sawa.
Yeah.
sasa.
Marehemu labda kwenye kumbukumbu zako ana watoto wangapi?
Kanbakora pia nimemuona, inakuwa ni jambo zuri zaidi.
Nafikiri jambo la familia zaidi atazungumza. Kuna wakubwa na wafahamu na unajua walikuwa pia wanaasili watoto wengine kwa ajili ya kuwalea, wengi wanawasomesha.
Muda mchache ujao tutakuwa tunaingia kwenye kipengele cha chakula chetu cha mchana.
Kwa hiyo ni wengi watoto walikuwa.
Baada ya chakula cha mchana,
Neno lako kubwa kwa msiba huu mzito ambao
Yeah.
kitakachofuata baada ya hapo ni salamu za rambirambi.
umempata mjomba Mrisho Mpoto na wanatemeke, lakini wanatasnia pia, kwa sababu mjomba amehudumu kwa muda mrefu kwa maana ya mziki pamoja na message kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Baada ya salamu za rambirambi, mwili utatolewa ndani na utakuja hapa kwa ajili ya kuswaliwa, na baada ya kuswaliwa tutakuwa tunanyanyuka sasa kuelekea makaburini.
Cha kwanza ni kumwombea na tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu atamvusha katika mtihani huu mzito, kwa sababu huwezi kupewa mtihani ambao huwezi kuvuka, na hakuna maneno yote anaweza kutosha kumpa faraja, lakini kwa imani na maombi naamini atavuka.
Narudia.
Yeah.
Asante.